Sasa msimamo wako wewe uko wapi? Utaendelea kushirikiana na mimi? Swali B. Au msimamo wako uko pale pale, utakushirikiana na mimi?
Mimi ni mwanaume. Usizani kwa hichi kipigo nitafanya kazi na wewe.
Narudia. Unataka kushirikiana na mimi au hauhitaji kushirikiana na mimi? Sema! Sasa sijakuuliza hapa kwamba eti wewe mwanaume au kuna mtu sio mwanaume hapa?
Siwezi kurudia nilichokizungumza. Sirudii nilichozungumza.
Oh. Okay. Mmemsikia? Umesikia? Eh? Sema anataka kupigwa, si ndio? Au umenielewa? Sikiliza. Sasa basi. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sawa. Uje huyu dada yake mniletee yule ambaye anazunguka zunguka naye yule dada yule. Yule ndiye anampeni maagizo, mleteni hapa naye apigwe. Achakae kama alivyochakaa huyu. Alafu ndo kila kitu nataka tujibu tena hapa.
Mkimgusa wewe mwanamke.
Kama wewe ulivyoweza kuja hapa, naye atakuja hivyo hivyo. Don't dare me.
Mambo
Poa, vipi?
nzuri za kwako?
Salama, niambia.
Safi. Unaelekea wapi?
Kuna sehemu naelekea, kuna mshikaji naenda kuonana naye.
Ah, sawa. Sasa mimi mwenzako nimetokea kukupenda,
Unasemaje wewe mdada?
nimetokea kukuelewa tu.
Yaani kwanza ndio umeniita sasa hivi nikajua kama kuna vitu ambavyo unataka kuniambia maana sana, kumbe unaniambia kuhusu kama huko. Wewe nipendaje mtu ambaye usimjua?
Hiyo hakuna dhambi, mimi nakupenda, nataka leo tuwe wote,
Si. Umenielewa mimi?
nataka leo niwe na wewe.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Niambie.
Basi poa.
Karibu sana mpenzi wangu. Japokuwa kichumba changu kidogo hiki, lakini kwa kuwa umefika wewe, na imani kitakuwa kikubwa mpenzi wangu.
Asante.
Sawa. Nisikie upo nyumbani.
Asante.
Karibu keti mama. Sikia upo nyumbani. Pole na safari.
Asante.
Nimefurahi sana mpenzi wangu kuona leo umefika kwangu. Hii moyoni mwangu najihisi amani sana. Yaani kwa furaha nilionayo hata sielewi nitafanyaje kwanza huko ndani. Kitu kingine kwa kuwa ndio ilikuwa ndoto yangu nije nikuone ukiwa ndani kwangu. Aisee, Mungu kanijibu maombi yangu. Jisikie upo nyumbani. Soma. Karibu sana.
Asante.
Maana ilikuwa ni ndoto yangu kabisa nije nikuone umefika kwangu hapa.
Mi pia.
Eti.
Mm.
Sasa nikwambie kitu mama.
Ndio.
Najua umechoka na safari. Nachokuomba, ngoja nikuandalie chakula kitamu. Ule ushibe mama, sawa?
Sawa.
Ule ushibe. Sawa. Ngoja nichukue nani hapa.
Afande, ndo hapa alipokamata wizi.
Sasa vua miwani afande. Unasikia? Unanielewa? Kwa taarifa tulizonazo, humu ndani kuna watu wawili wametekwa. Kabla sijaingiza kikosi changu.
Fanya chapu.
Sawa basi mwenyewe.
Sikia. Umo.
Mbona niangalia sana?
Lakini dada,
Lakini nini? Tumekubaliana malipo baada ya kazi. Nishalipa hapa hela nyingi. Lakini nini?
mbona haraka hivi?
Sawa.
Bosi, kuna watu nje wamekuja, wanahitaji kuzungumza na wewe.
Mm-hmm. Mbona kama nasikia king'ora?
Ndio, wamekuja na polisi.
Unataka nini?
Wanasema kuna vijana wao ndani wamekamatwa.
Leo umeniweza.
Ni wakati wa kutuachia sasa.
Wachukua wapeleke.
Sawa mkuu.
Don't try me. Don't dare.
Dada, mbona umenichagua mimi? Kwani wanaume wengine hujaona kabisa kweli?
Nimekuona wewe ndo maana.
Lakini mapema sana, mapema mno.
Haraka nini lakini mimi sina kulipa. Unatakiwa ufanye kazi nilokuitia.
Najua sio bure ila mapema mno. Watu hatuaminiani kabisa.
Wewe wasiwasi wako nini? Wewe unatakiwa ufanye kazi niliyokuitia. Nikupe chako uende.
Wasiwasi wangu, si unajua binadamu hatuaminiani mjini hapa najua.
Hivyo hivyo.
Mimi lazima nikaze. Si nimekwambia tushafika hapa.
Bastola ishike pembeni, isije kajifanya kama vile unani.
Hapa ndio
Afande.
Oya.
Nini? Kamata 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 afande.
Afande, afande. Nisikilize mimi. Hawa wahusiki.
Anajitetea, unawatetea. Kamata huyo, kamata. Nini? Blaza.
Umenisaidia.
Nimekusaidia.
Na kwa sasa inabidi tumhangaikie Miss Du hapa anaumwa.
Kweli bwana, pole. Sisi ilikuwaje?
Hebu twende.
Shika miwani yako bwana, samani.
Panda amesaidia kweli?
Samani. Jamani ilikuwaje? Wizi. Wewe unajitafutia matatizo wizi.
Hayo mambo mengine yataelezeka bana hata.
Aisee. Pole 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 mama, pole. Pole. Jikaze.
Basi bana.
Utakuwa sawa wizi.
Jamani, au walikuwa na lengo la kukua kabisa.
Ah, mambo madogo tu hayo Sara, mdogo wangu, wala usijali.
Aweza kakuua, hebu ona damu zote hizi jamani.
Nini sasa hapo umenuna tena?
Yaani nilikuwa nakaa na kufikiria, sikuoni. Yaani unajua mimi nilikuwa nashindwa hadi kulala.
Basi cool down mdogo wangu. Nipo sawa.
Nakujali sana kiukweli.
Nafurahi sana.
Mi hapo tu ndo unaponiuzi. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
Ushaanza mambo yako, nikande bana, nikae sawa. Sawa.
Unanikera kiukweli. Unajua mimi nakupenda.
Nisikilize. Sawa. Sawa Sara. Hata mimi nakupenda kama mdogo wangu.
Na mimi sikuchukulii kama kakaangu.
Unajua sikuwahi kujua kama nitampata mtu mwenye upendo kama wa kwako. Ndio maana sitaki kukupoteza. Nataka ubaki hivyo hivyo, uwe ndugu yangu. Uwe mdogo wangu.
Kama pole jamani, pole kipenzi.
Nishapoa.
Ayumi.
Hapana.
Pole jamani, pole.
Mudi, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Shida nini? Mbona uko hivyo?
Naye mke wangu, kiukweli nimevumilia, nimechoka. Mimi ni mwanaume, sio kwa kunizalisha hivi. Mtaa mzima unajua umetembea na muli za genge. Ndio nini? Unanizalilisha. Siwezi kukaa na mimba ya mtu.
Mudi, mume wangu. Angalia maamuzi ambayo unayachukua sasa hivi, yasije kukuumiza baadaye. Kama maamuzi ambayo nimechukua mimi sasa hivi nafanya najutia.
Maamuzi. Kwa maamuzi yachukua wewe na sahihi kwangu mimi? Si maana yake? Nisikilize. Kuanzia sasa sitaki tena nikuone kwangu. Ondoka. Na hiyo mimba mpelekee huyo aliyekupa, sio mimi tena. Toka!
Mpenzi wangu,
Babe,
katika maisha yangu yote sijawahi kumwamini mwanamke yoyote, wala sijawahi kumkaribisha mwanamke yoyote ndani kwangu. Wewe ndio umekuwa namba moja katika maisha yangu na utakuwa namba moja kwenye moyo wangu kwa kila kitu. Sikutarajia kama nitakuja kuamini mwanamke wewe, lakini kwa jinsi ninavyoona mwenyewe moyo wangu umeshafika kwako na sina mbio za kusema nielekee popote mama. Wewe ndio thamani ya maisha yangu kwa sasa. Naomba tuyajenge maisha mama.
mimi pia baby, nakuahidi hilo. Sitakuacha wala sitakuumiza kwa kitu chochote. Nakupenda sana.
Na nakupenda sana, ndo nimeshafika. Na sina mwanaume mwingine zaidi yako, wewe ndio furaha yangu kwa sasa. Nakupenda sana.
Sana, nafurahi kusikia hivyo. Mimi pia nakupenda sana, pia naomba nikuahidi kitu kimoja. Katika maisha yangu yote, sawa kitu ambacho kinaitwa usaliti. Sitokuja kusaliti wala kuchiti mpenzi wangu. Nitakupenda yale maumivu yako yote yale uliyosababishiwa huko nyuma huko. Kuteswa nyumbani pale. Kwa sasa mama, naomba yafute na yasahau.
Kweli.
Na kuahidi kukupa furaha, furaha ya milele yote. Nitakupenda siku zote, nitakupenda leo, kesho, hata kesho kutwa mama.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi sana.
Naye bwana, hapa ndo nyumbani. Japo hali ndo kama unavyoiona hapa, sikio kama kwako sawa. Nitafanya chochote nachokiweza ili mradi tu unaweza kumlea mtoto kwa sababu ni damu yangu. Sawa. Kwa hiyo naomba ujisikie uko kama kwako. Sasa naomba ukae hapa kwa sababu kule gengeni kidogo hali yangu leo ilikuwa sio nzuri. Si unajua? Sasa naomba nikakutafutia chochote kitu at least uweze kupata, sawa? Basi poa. Baadaye. Basi usilie. Usilie basi. Usilie, sawa? Nakupenda. Ila upumzike mama, sawa?
Sawa.
Bye.
Usichelewe kurudi.
Siwezi kuchelewa, nakuahidi kwa hiyo. Sawa.
Mke wangu.
Be.
Sasa mama, mimi nataka nitoke kidogo.
Mbona leo mapema sana wakati nakuandalia chai jikoni?
Ni kweli mke wangu, lakini na haraka kidogo. Vipi, nimependeza kwanza?
Umependeza, subiri basi unywe kwanza chai ndio uende.
Mama. Usiwaze, mimi nitakuja nile mchana mke wangu, sawa? Lakini ngoja kwanza niwahi, sawa baba?
Basi sawa mume wangu.
Haya, poa. Basi ngoja mimi nikuache.
Alafu kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Nini tena?
Mimi mkeo ni mjamzito.
Wewe nawe, hebu sikia. Sasa sikia mke wangu, nikwambie kitu. Sisi nakupenda. Naomba unielewe lakini sawa?
Mimi nakuelewa mume wangu.
Sawa. Kwa sasa hivi mama, mimi sipo tayari kuitwa baba.
Mume wangu, kwa nini?
Hapana, wewe unajua mwenyewe. Unaona maisha tunayoishi haya. Sitaki kuongeza kitu chochote hapa kwenye maisha yetu. Sio kije hicho kiumbe tena tuje tukitese hapa. Maisha yangu hayasome kabisa yani. Nielewe mama kwenye hili, sawa?
Kwa nini sasa jamani mume wangu tena?
Fanya kitu kimoja. Mimi nikirudi tutakuja tuzungumze vizuri. Ila kwa sasa hivi mama, naomba unielewe. Maisha yangu maseke haya. Maisha bahati hayakai vizuri kichwani.
Mume wangu jamani.
Nielewe mke wangu tafadhali. Nakupenda sana lakini kwenye hili naomba uniwie radhi. Sawa mpenzi wangu. Unaona hii hela? Shika. Tafadhali. Mpenzi wangu nakupenda. Tafadhali naomba nikirudi hapa ili swala tusilizungumzie tena, sawa? Umenielewa mke wangu? Sawa mama. Usiniwazie tofauti, sawa? Baadaye natoka.
Sawa, kazi njema.
Haya, fanya hivyo lakini nilichokuambia.
Ngumi hizo zitakuwa na ofa mbili. Mshindi wa kwanza atajipatia pesa taslim na mshindi wa pili akijamwacha kinyonge atajichukulia mke bure. Eh bwana we, hii haina haja ya kukosa. Kukosa labda upende mwenyewe, miguu yako ndo nauli na kiingilio hatutaki. Eh bwana we, pambano letu litakuwa na ofa mbili. Ofa ya kwanza ni pesa taslim na mshindi wa pili atajipatia mke bure, yani unamchukua mkeo nyumbani. Hii inaitwa kazi na umri, haina kukosa. Jamani, jamani, bila samani.
Hivi umesema pambano inafanyika wapi?
Dada, Pambano linafanyika hapa Adonai, ukikunja kona tu ni pale mbele kidogo, yani mida ya saa 10 mtu anajichukulia zawadi yake, mke na pesa taslimu. Yani ushindi wa kwanza anachukua pesa kibunda. Kwanza hapo bosi ana hasira penyewe, sijamaliza tangazo. Karibu sana. Vipi? Karibu. Tupo pale Adonai, Mtasa time. Hatari. Oya, ajichukulie mke baba, ajichukulie na kibunda chako bila kuwaza. Yani karibu sana.
Mwizo.
Wewe.
Sasa huyu ni mpambanaji ambaye ashapigana mapambano 100 na akashinda yote.
Sijawahi kukupenda.